Leo tutataka kujua mengi zaidi ambayo yanafanyika pale. Mwalimu alikuwa ananionyesha hapa kitu kizuri zaidi. Huyu ni mwandishi shupavu zaidi ambaye amebobea na kutopea katika maswala ya uandishi. Sio kama mwenzangu Hiran, amebobea vile vile.
Katika nini?
Kuna kitu ambacho ulikuwa unakitaja wewe na yeye hapa mnakijua.
Ila hadithi ya juzi ya jana ya wiki jana ilikuwa inamgusia sana nani Hiran.
No, no. Ila kwamba
Yeye na nilikuwa nasema wajua nani akadhani ni mzaa hapa nani kaka Fred, sijui ulikuwa umeenda wapi.
no.
Nikasema unajua Hiran, niliambiwa nataka kuoa Ghana.
Kuoa nani?
Si Ghana. Tulikuwa tunaongelea hadithi ambayo ilikuwa inazungumzia nchi nyingine tofauti.
Anataka kuoa Ghana.
Alifaa aoe Ghana. Sasa mimi nikamwambia kaka Fred, sidhani kama alioa Ghana kwa sababu nilimuona akifanya kipindi kwenye YouTube channel ya kwake Hiran Mugaisi.
No.
Alikuwa anafanya namna ya kujifunza lugha fulani. Sijui ni lugha gani ile, lakini kuna lugha fulani. Sasa mimi nikamwambia hapo ndio nilipatia uhakika kwamba sidhani kama ile ndoto ilitimia. Pengine sijui, lakini hakutoka akafika kule Ghana.
Hiran kujifunza kama Kibukusu tu ameshindwa. Sasa lugha ya kule nje atajifunza. Kama Kiingereza tu kilimsumbua sana. Lakini kuna swala moja ambalo amebobea. Wewe na yeye hapo vile vile mpo. Kando na uandishi najua hapo mmebobea. Kuna wimbo fulani ambao ulikuwa unaimbwa hapa na mkachangia sana wewe na yeye. Swala hilo ndo mmebobea sana nyie.
Tulichangia huu wimbo kwa sababu huu wimbo ni wimbo ambao ni wa kimataifa. Ipo nchini Kenya na nje ya Kenya na vile vile Afrika Mashariki kwa ujumla na Afrika kwa ujumla. Wewe unajua huo wimbo wewe?
Wanaotumika kuimba huo wimbo basi ndo wamebobea Kiafrika. Wana vitu ambavyo vinawapendeza sana wewe na
Kabisa. Wana sauti nzuri, maleba yao inafurahisha. Unajua sisi kama watu wa fasihi na Hiran tuna maleba. Ukiangalia
Ningeweza taja tu hapa hewani tu vizuri, ni ile siwezi taja, siwezi sema kwa sababu huenda nikaharibu. Na mtazamaji, tutakuwa tukiangazia mtiririko wa hadithi Nilitamani. Alafu baada ya mtiririko kuna masuala ambayo tutakuwa tukiangazia, kwa mfano maudhui, tutakuwa tukiangazia vile vile wahusika walivyotumika pale. Mwisho wa siku, mtazamaji, uweze kufahamu ni vipi ambavyo hadithi hii inajenga ama wahusika mbalimbali wanatumika kujenga hadithi hii. Mtazamaji, kama kawaida hadithi ni fasihi, na tukizungumza kuhusu fasihi tunazungumza kuhusu fasihi andishi hapa na kuna fasihi simulizi. Lakini mwalimu, tuanzie pale Nilitamani. Je, leo tunamzungumzia kuna hadithi mbili. Sasa umezungumzia moja kwamba juzi ulizungumza kuhusu Hiran. Kuna nyingine bado, sijui ilikuwa ni gani, bado ilikuwa ni kumuhusu.
Ni hadithi fulani pia wa kila mchezea wembe. Kule nyuma kabisa, kila
Hii Nilitamani huenda ikamhusu nani sana hapa?
nilitamani. Nilitamani sasa ubaya tuna mwanadada kwenye studio hii hapa, lakini kuna mmoja kule shuleni.
Kuna
Inaweza kuwa inamgusia huyo.
namjua.
Shuleni?
Mimi namjua.
Humjui.
Natamani sana nimjue.
Sasa ndio hiyo nilitamani.
Nilitamani, kwa hivyo natamani sana.
Naam. Ni sawa. Ni sawa.
Naam, tuanzie pale mwalimu.
Hadithi Nilitamani ni hadithi ya 12. Tumebakisha hadithi moja tu. Na baada ya pale kazi hii ya Mapambazuko ya Machweo itakuwa imekamilika. Lakini labda sijui kwa kupitia mwelekezi yule Mugaisi sijui atasema nini. Kuna ile hadithi ya kwanza ya Fadhila za Punda. Unajua sikuifanya.
Naam.
Lakini nimeona watu wanaiuliza sana kwamba niipitie.
Fadhila za Punda.
Sijui kama nitakuwa naongea na Hiran nione. Ilikuwa imefanywa tayari, mimi nilifanya kuanzia hadithi ya pili.
Naam.
Lakini nimeona watu wengi wakiulizia hiyo hadithi ya
Huenda kadri siku zinapozidi kusonga tutaweza angazia hadithi hiyo baada ya kutamatisha hadithi zote basi.
Nimeona watu wanaulizia sana. Sasa hadithi Nilitamani. Nilitamani ni hadithi ambayo imeandikwa na rafiki yangu Fabian Muthama, mmoja kati ya waandishi ambao namfagilia sana. Mwandishi ambaye amebobea sana katika masuala haya ya naam, tumefanya kazi, tumefanya kazi na yeye.
Nimeona kitabu chenu we naye. Kitabu kipi hicho na kinatoka lini?
Ni kipo.
Kipo tayari.
Nilikuwa nimeweka watu tu kwenye mataa, lakini kipo. Nadhani wiki kesho nikija hapa nitakuja na nakala zipo. Zilikuwa zimechapishwa. Tulipata fahari kidogo. Zilichapishwa nje ya nchi na Queenex. Kwa hivyo vitabu vipo India.
Nchi gani?
Kwa hivyo vitabu vipo. Vipo sasa hivi tunazungumza.
Siri ni nini mwalimu?
Kujituma. Mimi naambia watu kujituma. Mimi nafanya kazi. Silali, mimi nafanya kazi.
Nchi hii usipofanya bidii hautaishi katika nchi hii. Kwanza mambo ni mabaya sasa hivi tunavyozungumza. Utatamani tu. Unaona nilitamani hiyo. Utatamani kula, utatamani kuishi vizuri, utatamani hata angalau upate kitu cha kunywa, lakini hautapata kwa sababu maisha magumu. Usipofanya kazi kwa bidii hamna kitu utapata. Nchi hii sasa hivi tunavyozungumza ni mambo mengine tu. Lazima ufanye kazi kwa bidii. Hata wale wenye bidii, ndugu Billy, hawana ile amani ya kuishi.
Naam.
Na wanafanya bidii tayari na hawana amani. Wewe jiulize.
Sembuse wewe.
Wewe jiulize wewe.
Naam.
Nchi hii sasa hivi tunavyozungumza mambo ni tofauti kabisa. Kwa hivyo siri ni bidii na kupenda kitu ambacho unafanya. Bidii, kupenda kitu ambacho unafanya. Alafu maisha yatakuwa sawa tu.
Kwa hivyo mtazamaji, usiwe mwepesi wa kutaka kujinyonga, kwa sababu nchi hii inakuhitaji. Shida ni za kila mtu.
Naam.
Bidii, anavyosema mwalimu.
Naam.
Nilitamani, tuanzie pale basi.
Naam. Naam. Kwa hivyo kwa wale ambao hawajui Fabian Muthama, ukiangalia hadithi Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine, kuna wahariri wawili pale. Kuna DW ndugu kutoka hapa eneo la Magharibi, DW Lutomia, alafu na wa pili ni Fabian Muthama ambaye ndiye ameandika hadithi Nilitamani, na vile vile amesema ni mmoja kati ya wahariri wa antholojia hii ya Mapambazuko ya Machweo. Fabian Muthama ni mwandishi, ni mwigizaji wa filamu, ni mshairi na amefanya kazi nyingi na amesomea katika wanahabari, amesoma wanahabari katika chuo kikuu cha Multimedia Nairobi. Ameshughulika sana na masuala haya ya Kiswahili. Juzi hata hajarudi nchini nadhani, hayupo Ghana, alienda Ghana katika kongamano la Kiswahili Afrika wakati wa kuadhimisha siku ya Kiswahili duniani. Alitoka siku hiyo, nadhani hajarudi, atakuwa anarudi pengine wiki hii kama sijakosea. Kwa hivyo ni mfia lugha na ni mmoja kati ya waandishi ambao amefanya kazi nyingi sana katika tasnia hii ya uandishi na vile vile lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo hadithi Nilitamani hadithi hii nakwambia Billy, ni hadithi ambayo imesukwa ikasukwa, hadithi ambayo mtiririko wake kwanza alivyopanga kazi, alivyosuka kazi nzuri sana.
Naam.
Watoto wangu shuleni kule hamna hadithi ambayo wameshika kama Nilitamani.
Kwa hivyo swali likiulizwa pale basi.
Hamna hadithi ambayo wameshika kama Nilitamani. Wameshika hadithi hiyo mtiririko kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mandhari na kila kitu. Kwa sababu ni hadithi ambayo ni nzuri sana na ni hadithi ambayo ina hali, hakuwa makini sana na masuala mengine kama wanaofanya waandishi. Alichukua masuala ya jamii tu na maisha ya kawaida, mahusiano na kadhalika. Sasa hadithi Nilitamani, mandhari yake kwanza imesukwa katika eneo ambalo tunasema ni nje ya nchi ya Kenya. Jana juzi wiki jana tumefanya hadithi ambayo mandhari yake ilikuwa vile vile nje ya nchi, lakini ilikuwa ni Lesotho kule Switzerland na Afrika Kusini. Leo hii tunaenda Tanzania. Sasa mhusika mkuu hapa anaitwa Tumaini. Tumaini, tunaanza hadithi kwa mseto wa hisia za Tumaini. Tumaini ana mseto wa hisia kwa sababu hajui aende wapi na hajui afanye nini. Kisa na maana, alitoka nchini Kenya akaenda wapi? Nchini Tanzania. Na alipofika Tanzania kule, lengo lake la kutoka nchini Kenya kwenda Tanzania ni kutafuta hali ya riziki. Hana riziki, maisha ni magumu. Ndio maana nimeanza na maisha magumu. Maisha yamemlemea. Sijui Fiban alijuaje maisha yatalemea watu huku. Maisha yamemlemea kwa sababu kitabu kilitoka kitambo. Maisha yamemlemea, ametoka, ameelekea nchini Tanzania kutafuta angalau kujistiri na angalau apate cha kufanya.
Naam.
Sasa mhusika huyu ni Tumaini. Tumaini anapofika nchini Tanzania hajui mahali pa kwenda. Kwa hivyo sasa hivi tunavyozungumza hayupo mahali ambapo aliingia mara ya kwanza. Ndio maana tunasema kwamba mbinu rejeshi inaanzia pale, kwamba tunapata matukio fulani kwa kuturudisha nyuma. Anarudisha nyuma, tumempata. Ni kama unavyokutana na wewe afu unaanza kuniambia leo hii nipo hapa kwa sababu nyumbani nimefukuzwa. Kwa hivyo unaanza kutuelezea kule nyuma. Kwa hivyo tunapokutana na Tumaini, Tumaini anaanza kutuambia jinsi alivyofika nchini Tanzania. Rafiki yake ambaye alimkaribisha na kuketi naye, kuna rafiki yake anaitwa Nina. Sasa huyu Nina, na ukiangalia Nina vizuri ni jina la majazi. Nina alimkaribisha na akaanza kukaa naye kama mamake. Si kwamba ni mamake, alivyokuwa anamtunza na kuishi naye ni kama mamake. Sasa alipofika na akaanza kuishi na Nina, Nina akaanza kumtembeza nchini Tanzania. Akamtembeza kila wakati, alikuwa anaishi vizuri, anatembezwa sehemu tofauti tofauti, maisha mazuri. Nina alikuwa na pesa na Nina alikuwa anamiliki mali nyingi, yeye pamoja na nani? Na mmewe. Sasa Sasa huyu mhusika wetu Tumaini akaanza kutamani maisha mazuri. Anasema kwamba nilitamani kasri walizoishi ndani, majumba mazuri, nilitamani biashara walizomiliki, magari, na vile vile kando na kutamani maisha walikuwa wanaishi na ile hali ya uzuri na pesa, akaanza kutamani tena nani? Mumewe. Mumewe nani? Nina. Sasa Nina huyu ambaye ni rafiki yake, huyu msichana ambaye ni Tumaini ameanza kumtamani. Na anamtamani alivyokuwa anaishi, akatamani awe na mume kama nani?
Hadi mume sasa.
Kama mume wa nani? Wa Nina. Aishi maisha mazuri, alivyokuwa mrefu, alivyokuwa na umbo la kupendeza, si mfupi, si mrefu, si mnene, si mkonde, na miguu ambayo imeshona vizuri. Si mimi nimesema, ni mwandishi. Na vile vile kifua chake kizuri ambacho kilikuwa kimetanua, si mimi nimesema, ni mwandishi.
Ni mwandishi.
Sasa waona kwa nini watoto wanapenda kitabu hiki.
Wanatamani na najua.
Sasa taswira ambayo anachora, unajua tayari tunazungumzia nilitamani, kwamba ufaafu wa anwani itakuwa nilitamani. Kwa hivyo Nina huyu alikuwa anaishi vizuri, na Nina akamwambia huyu Tumaini kwamba ukija hapa jiepushe sana na wabongo, japo wazuri, wana mlahaka mwema na watu, wana Kiswahili cha kuwadanganya watu, kwa hivyo jiepushe sana nao. Kwa hivyo akashangaa kwamba yeye alivyokuwa anaishi na hawa watu alivyokuja, aliona watu wastaarabu wangwana, kumbe kuna dosari vile vile na ni watu ambao wanaweza athiri mtu. Akashtuka, akasema lakini yote tisa, acha tuishi. Sasa huyu Tumaini alianza kuona aibu. Wajua Bili, hata wewe unajua, ukianza kuishi kwa mtu, unakula kule, unaoga kule, unafanya kila kitu kule, na hamna kitu hata moja unachangia, utaanza kuaibika.
Naam.
Kwa hivyo akaona maisha ninakaa na huyu Nina, lakini ni kama nampatia mzigo ambao haufai. Kwa hivyo akaamua kufunga safari aelekee mjini Kariakoo. Anatoka kwa Nina anaelekea mjini Kariakoo.
Kariakoo.
Kwa hivyo akiwa katika matembezi yake akakutana na kaka mmoja. Hana pesa, akaamua kumdanganya huyo kaka, akamwambia kwamba mtu wa daladala, akamwambia samani, naomba unisaidie, nimeibiwa pochi. Lakini hakuna pochi alikuwa ameibiwa, ile kudanganya tu, na akaweka ile sura ya kuhurumisha na kutamanisha, akapewa msaada.
Kudanganya tu sasa.
Alipopewa msaada akatoka moja kwa moja akafika sehemu ambayo alikuwa anaenda na daladala. Alipofika pale vile vile akapata kuna, alivyokuwa anatembea akaona booking office ya magari ambayo alikuwa anajua inaitwa Tahmid. Nadhani Tahmid ni magari ya kawaida yanajulikana sana hasa ukienda mjini Mombasa kule. Kwa hivyo alivyoona ile duka ama sehemu ile ya kuabiri gari ama booking office walivyosema ya Tahmid, akaamua kuingia pale. Kisa na maana anatafuta pesa. Akaamua kuzungumza na kaka mwingine tena pale, kumwambia jinsi alivyokuwa na matatizo. Na Maria akaamua kwamba atamwambia moja kwa moja shida yake. Akamwambia yeye ana shida na angeomba usaidizi. Sasa huyo kaka alivyomuonea huruma akampatia shilingi 5,000 za Tanzania. Alipompatia shilingi 5,000 za Tanzania akaona hiyo pesa sasa ataitumia. Lakini sasa alipokuwa na hizo 5,000 za Tanzania akajiuliza atafanya nini. Akaamua kupitia sokoni anunue mboga angalau na kiondo. Kwa sababu gani sasa? Amefikiria kuhusu rafiki yake ambaye anaitwa Jennifer sasa. Sasa tumetoka kwa Nina, tuna nani sasa? Jennifer. Kwa hivyo amefikiria kuhusu rafiki yake ambaye anaitwa Jennifer, anataka kwenda kuketi angalau na nani? Na Jennifer. Kumbuka yupo nchini Tanzania na huko si kwao. Kwa hivyo akanunua kitu, kwa sababu alisema kwamba mkono mtupu haurambwi. Vile vile mgeni akija mahali katika Kiafrika anafaa kutembea na kitu. Kwa hivyo alibeba mkoba wake ule aliokuwa amenunua na vitu vichache alikuwa amenunua, akaamua kwenda kwa nani? Kwa Jennifer. Jennifer alifurahia kumwona na akapokea mkoba ule kwa furaha, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na mambo mengi. Alikuwa rafiki yake ambaye alikuwa anamuelewa sana. Kwa hivyo akaenda pale, baada ya muda fulani wakawa wanaishi na nani? Na Jennifer. Wakiwa wanaishi na Jennifer, wakati fulani akaona Jennifer ni kama amekasirika, amekwazika, hana furaha. Akaona pengine anamkwaza kwa kuketi pale na kumlimbikizia nini? Matatizo mengi.
Majukumu.
Unajua umeenda mahali hauna chochote. So akawa pia yeye vile vile wakati mmoja anatoka anaenda. Akirudi hataki kula kwa Jennifer, anajinyima kula, anavyouzwa anasema kwamba nishakula, nilikula mahali nilikuwa. Lakini ni ukweli ni kwamba hajala. Lakini kila wakati anasema nini? Nimekula.
Nimekula.
Kisha na maana anataka kuonyesha kwamba niko sawa, sitaki kukuumiza.
Naam.
Wajua ile kuhukumika tu, ile unahukumika kwamba Ninaketi na huyu mtu namlekizia mizigo.
Sifadhili chochote, sitoi chochote.
Naam. Na sijui kama Bili wanaume pia wanafanya hivyo. Haya maswala. Wanaume pia wanaweza wakaamua tu mwanaume mzima akaenda akaketi kwa mtu.
Kuna swala ambalo kufanya hivyo. Mimi nishawahi jikuta pale kwamba kafika Nairobi nikaketi kwa mmoja wa marafiki zangu.
Mm. Mm. Mm.
Unajua ukienda jijini pale humjui mtu.
Mm.
Wenyewe wanakuambia kwamba kule ni shamba la mawe.
Mm. Mm.
Utaketi unakojua tu.
Mm.
Ukitoka pengine uende ukaathirika zaidi. Kwa hivyo inawezekana wakati mwingine mwanaume akakwenda pale na akaketi pale na bila kutoa chochote.
Mm. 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 Anaishi tu, anapikiwa tu, anakula alafu upo sawa.
Mwalimu, wewe tajiri, wewe hujawahi jikuta katika swala hili?
Hapana, unajua sasa mimi nimepitia matatizo, lakini mimi naangalia hata wiki siku tatu sitaweza, nitahukumika vibaya sana.
Naam. Hapo wewe ulianza kujituma mapema. Utaweza.
Si kwamba mimi ni tajiri.
Yule rafiki yangu wajua sasa huyu alijihisi tu mwenyewe kwamba kidogo wacha niondoke, lakini hapa mimi niliondoshwa.
Mm. Mimi wajua mimi naweza keti na watu. Kama mtu kwa mfano amekuja kwangu, mimi nitakaa na yeye, akija kwangu sina shida. Lakini nasema mimi mwenyewe, unajua ile hali ya uoga tu unavokaa mahali, hata usingizi hauji. Yaani umekaa, uliamuka, mtu akaenda akanunua chakula, akaleta, wewe ulikuwa upo tu, maji, kila kitu pale, yani hujagharamia chochote, umeketi, siku tatu mimi nitatoka.
Lakini kuna wengine wakipata mwalimu nafasi hiyo wataitumia vyema zaidi.
Mm. Mm.
Vizuri tu.
Mimi nitatoka.
Mimi ni kwa mfano mimi tulipata mahali tu pa kukaa tu mwalimu.
Mm.
Kukaa tu na nala, nanywa.
Mm.
Nani atataka nafasi kama hiyo?
Bili wewe mgonjwa unavyokuona. Tamaa yako, nilitamani tunazungumzia tamaa yako wewe ni zaidi ya kitu ambacho tunazungumzia hapa.
Nani atataka nafasi kama hiyo? Wewe ndio unazungumza tu, lakini ukweli ni kwamba hata wewe ungepata nafasi kama hiyo, ungetaka kuitumia vizuri.
Yategemea, ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Sasa katika nilitamani sasa, ameamua kwenda, ameketi na Jennifer huu muda.
Naam.
Na anapoketi na Jennifer, nimekuambia matatizo yanaongezeka. Akaanza kufikiria nchi yake ambayo ni Kenya. Akaanza kufikiria mtoto wake ambaye alimwacha nyumbani na nyanya yake. Kwa hivyo tayari Tumaini ni msichana ambaye ana mtoto na mtoto wake alikuwa amemwacha wapi? Nyumbani. Kwa hivyo akiwa katika pilika pilika hizi za kufikiria, siku moja akawa na matatizo, akawa anasema nimpigie Nina simu, lakini akasema hapana, sitaki kumsumbua Nina na matatizo ya kwangu. Bahati nzuri siku moja Nina mwenyewe akampigia simu kumjulia hali, na alipokuwa anampigia simu kumjulia hali, akimuuliza kwamba yupo vipi, aliamua kumdanganya. Unajua ile una matatizo lakini unamwambia nipo sawa. Sasa akamwambia nipo sawa, maisha ni mazuri, sijaona kibaya. Mazungumzo yale akaisha. Lakini uzuri ni kwamba bahati ya Mungu, Nina baada ya kuzungumza naye alimtumia pesa katika simu yake. Na alivyomtumia pesa katika simu yake, akaamua sasa siku moja kwamba yeye atatoka aende angalau kuna sehemu inaitwa Coco Beach. Ukiwa nchini Tanzania, Coco Beach yajulikana sana. Kwa hivyo akaamua kwenda Coco Beach. Alipoenda Coco Beach kujivinjari kule na kupata kupunga hewa, akawa yatembea tembea katika ufuo wa bahari. Na wakati huo akitembea katika ufuo wa bahari, ndio kuna mtu mmoja ambaye alikuja akamsongea akiwa anamtafuta. Mtu huyu alikuwa na gari aina ya Audi Q5. Na akawa anamuuliza naye Kiingereza sana, na alijitambulisha kama Romeo. Na alivyotambulisha kama Romeo, huyu Nina na Tumaini kunradhi, kitu ambacho kilikuja kwa akili yake ni kwamba kuna filamu ile ya Juliet and Romeo ndio ilikuja kwa akili yake. Alafu alivyokuwa anapendeza na mtanashati huyu Romeo, kwanza alikuwa na asili ya Kiarabu. Yeye kumbuka anatoka Kenya, na katika kujieleza, kwanza huyu Romeo alimdanganya, akamwambia mimi natoka Kenya Westlands. Sasa akajua huyu ni Mkenya mwenzangu. Wakiwa wakazungumza kwa muda katika Kiingereza, wamezungumza zungumza pale. Baada ya pale wakaingia kwenye gari ya hiyo Audi Q5 na wakatoka. Na walipokuwa wanatoka katika gari wakiwa wanazungumza, Romeo akawa anamwambia kuhusu namna anavyompenda na namna yeye ana uwezo na umiliki mkubwa. Akampeleka katika mtaa fulani ambao ulikuwa na mandhari mazuri, majumba makubwa, na vile vile Mandhari yale kulikuwa na kijani kila sehemu. Kwa hivyo nadhani ni miti ambayo iko imeshonana vizuri, ni mtaa wa kifahari fahari. Kwa hivyo walivyokuwa pale kwenye gari ya Audi Q5, Romeo akaanza kumpapasa papasa Tumaini. Na alipokuwa anampapasa Tumaini, alianza kuhisi kana kwamba yupo katika ulimwengu mwingine. Lakini kuna maajabu yalianza kutokea. Akaanza kubadilika huyu Romeo, kana kwamba anakuwa mwekundu mwekundu hivi, anarudi katika hali yake ile ya kawaida yenye ya kuwa mweupe, lakini sasa akawa anashtuka. Mwisho kabisa, baada ya hili swala la kuona kwamba kuna kubadilika kidogo, unajua ameshtuka kidogo huyu Tumaini, lakini akasema pengine sawa, akaona sasa mambo yake ni kama anabadilika. Huyu Romeo akamwambia, tupo katika ulimwengu tofauti na mimi ni jini. Na akamwambia sasa hivi ninavyozungumza wewe ni mke wangu halali na hamna kutoka. Kumbuka alikuwa kwenye gari. Na kitu ambacho anakumbuka ni simu aliyopigiwa akisema kwamba we need her blood now. Na alipokuwa kwa gari akaamua kupigania haki yake, kujaribu kupigania maisha yake, yani kunradhi, na kutoka. Alipojaribu kupigania maisha yake, gari lilikuwa limefungwa, akajaribu kugonga, hangetoka. Lakini hajui alitoa wapi nguvu ya kuruka juu na kutoka nje ya ile Audi Q5, na akajipata nje. Na hapo ndipo ama hivyo ndio namna alivyojikwamua kutoka kwenye mikono ya huyu jini Romeo. Na anasema kwamba nilitamani maisha mazuri, nilitamani mume mzuri, nilitamani mali, lakini sikutamani hivi au kwa njia hii. Naam.
Hadithi tamu zaidi, ndiposa basi walivyosema wanafunzi wako wana kila sababu, kila sababu
Kwa nini sasa? Kwa nini ana kila sababu?
kila sababu ya kufuatilia hadithi hii, na swali lolote likiulizwa hapa, kila mwanafunzi nikitumai atazoa alama zote hapa.
Sasa huo ni mtiririko wa hadithi.
Hadithi, naam.
Na ukiangalia mandhari ya hadithi hii, kwanza nimesema kwamba hadithi Nilitamani imetolewa nje ya nchi ya Kenya, ni mandhari ya nchi ya Tanzania. Kwa hivyo ni ughaibuni. Katika nchi ya Tanzania bado kuna mandhari tofauti tofauti. Kuna Coco Beach ambayo tumezungumzia ni mandhari. Kuna Kigamboni, nilisahau kuwatajia kwamba kuna Kigamboni, sehemu ile ambayo alikuwa anaishi Jennifer ilikuwa inaitwa Kigamboni. Kwa hivyo kuna mandhari ya Kigamboni na vile kuna mandhari ya Coco Beach, lakini mwisho wa siku ni mandhari ya nchi ya Tanzania. Kwa hivyo katika mandhari haya unafaa uangalie matukio ambayo yanajitokeza na namna matukio haya yanavyoathiri msuko wa hadithi hii au ploti ya hadithi. Kwa sababu ya hiyo tunafaa tuangalie, je, dhamira ya mwandishi ilikuwa ni nini? Mbona Fabian akaandika hadithi hii Nilitamani? Kisha baada ya pale tutaangalia ufaafu wa anwani. Najua watu wanatamani sana ufaafu wa anwani, kwa sababu wanasema nilitamani, mbona wanasema nilitamani?
Mbona
Hadithi hii mbona wanasema nilitamani? Sasa ukiangalia dhamira au lengo la mwandishi, jambo la kwanza ilikuwa ni nini? Alitaka kudhihirisha kuwa tamaa ni mbaya. Hata wewe umeona nilitamani, alitaka mume mzuri, alitaka maisha mazuri, lakini yeye anasema sivyo alivyotamani. Kwa hivyo mwisho wa siku kitu ambacho kinampelekea mhusika Tumaini kufika pale ni tamaa. Ni tamaa iliyompeleka pale. Kwa hivyo kusudi la mwandishi la kwanza ni kuonyesha namna tamaa inavyoathiri watu na vile vile inavyowaponza watu. Kwa hivyo Bili, usiwe na tamaa. Vile vile analenga kuonyesha umaskini na athari ya umaskini katika maisha ya binadamu na maamuzi wanaofanya watu. Kwa sababu huyu mwanadada alimwamini sana yule Romeo kiurahisi. Amekutana na mtu leo ana Audi Q5, wewe ni mtu ambaye ni maskini, upo kwenye beach, alafu umeingia.
naingia tu
Kwa sababu umaskini na umaskini unafanya watu wanafanya maamuzi ambayo hata mwenyewe unaweza shangaa maamuzi mengine.
mambo
Na nina uhakika leo hii ukitoka hapa na una hela, ukakutana na mwanadada pale ambaye ni maskini ana matatizo, mwambie nataka kukuoa twende nyumbani, atasema sawa, nakubali, na anaenda na wewe.
ataenda shida za sasa zitafanya.
Sasa unaona matatizo yale yanamfanya akujue wewe ni nani, hajui unatoka wapi, hajui hata kama wewe ni binadamu, lakini unaona sababu ya matatizo ameathirika. Kwa hivyo anataka kuonyesha namna umaskini unavyoathiri watu. Vile vile ananuia kuonyesha dhiki wanazopitia watu katika nchi za ughaibuni. Tulikuwa tunazungumzia swala fulani wakati fulani kuhusu swala la watu kwenda Saudi Arabia. Imekuwa inagonga vichwa vya habari na katika mitandao ya kijamii sana wakati mwingi. Lakini bado unajua unashangaa watu bado wanaenda tu. Nimekuwa JKIA nilipokuwa naenda Mombasa.
Ni nadhani wiki 3 ambazo zimepita ama wiki 2 wakati tumefunga shule. Ukiangalia wale watu ambao walikuwa wanatoka zile ndege, ukiangalia ratiba ya ndege za kwenda Saudi Arabia, na unaona mtu ambaye anakuja kuabiri ndege pale, unaangalia unajua huyu mtu si mtu wa kufanya biashara ama nini. Unajua JKIA is International Airport, ni sehemu fulani ambapo kila mtu ambaye anataka kwenda nchi yoyote JKIA ndio anatumia. Sasa ukienda pale unaweza angalia ukajua huyu ni mtu ambaye aidha akienda nchi ya ughaibuni anaenda katika shughuli za kibiashara ama vitu fulani, na huyu naye ni kama anaenda kutafuta kazi fulani. Kuna wale wadada niliwaona pale terminal, ile terminal ya JKIA ya kuenda ya kutoka nje ya nchi, departure zile, niliona wanadada kama watatu, na ukiangalia wakai kwamba wana pesa fulani ama nini, na walikuwa katika ile ya kuenda Saudi Arabia, hiyo terminal ya kwenda Saudi Arabia. Kwa hivyo akili yangu inaniambia wale wanadada walikuwa wanaenda wapi? Kutafuta kazi ya nyumba, kazi ya kinyumba hizo ambazo wanafanya wapi?
Kutafuta kazi.
Saudi Arabia. Lakini wewe umeona watu wanarudi kwa majeneza. Sasa unaona ni umaskini unawapelekea. Mtu aangalie hatari ya kitu ambacho anafanya nini, atapatana nayo, lakini mwisho wa siku anataka kuishi vizuri. Umaskini umemsukuma, anatoka anafanya maamuzi, anasema liwe liwalo, kitachozaliwa nitafanya nini, nitanyonyesha. Kwa hivyo haya ndio masuala ambayo yanakumba nani? Jennifer. Kitu kingine vile vile alidhamiria kuonyesha namna urafiki wakati mwingine huwafaa watu. Kwa mfano, wakati Tumaini ana matatizo, anatumiwa pesa bila kuuliza na nani? Nina. Kabla ya pale, Nina mwenyewe alikuwa ameketi naye kwa muda fulani, akaondoka. Tena baada ya pale, Jennifer naye Kigamboni akakuwa anakaa na yeye. Kwa hivyo hao ni marafiki wangapi? Wawili ambao wamejaribu kumfaa. Japo mwisho wa siku alichoka naye, lakini tunaangalia pia vile vile kwamba huo muda ambao aliketi nao, hao marafiki walijaribu kumsaidia. Kwa hivyo anaangalia pia usuhuba, urafiki na nafasi ya marafiki katika kujenga watu wengine ambao wana matatizo. Kwa hivyo nadhani pale tutakuwa tumeelewa dhamira, lengo la mwandishi lilikuwa ni nini haswa. Na vile vile mwandishi alitaka kuonyesha hatari ambayo ipo katika kufanya maamuzi bila kufikiria au maamuzi ya kutojua. Kwa sababu gani? Tumaini anavyokimbilia kufanya maamuzi ya kwenda na Romeo na kuanza kushiriki mahusiano na yeye moja kwa moja kwa kukutana tu katika Coco Beach, inaonyesha kwamba hatari ipo ya kuparamia maamuzi tu bila kufikiria matokeo yake au kutathmini hatari ambayo inajitokeza au uzuri fulani. Kwa hivyo kuna pande mbili, kuna uzuri na kuna hatari. Aidha, naam.
Kwa hivyo mwanafunzi akiulizwa swali hilo ataulizwa moja kwa moja, atakuwa analijibu moja kwa moja, ama kuna mfumo ambao utaweza kutumiwa ambao utaweza kumkanganya mwanafunzi kwenye swali hilo?
Mara nyingi hawataini lengo la mwandishi au dhamira, lakini dhamira la mwandishi husaidia mwanafunzi kuelewa ploti, kuelewa mtiririko na kuelewa mambo makuu ambayo yanajitokeza katika kazi ile, kwa sababu ni kupitia lengo ndio inasuka, kwa sababu akili ya lengo lake ndio linamsaidia kufanya nini, kubuni hivi visa ambavyo vipo katika hadithi hii. Ndio maana tunasema kiujumla tu kwamba, ndio maana tunaangalia dhamira kiharaka, aelewe tu dhamira na lengo, basi atakuwa yupo sawa. Naam.
Naam, tusonge mbele mwalimu.
Sasa ufaafu wa anwani nilitamani. Je, huyu mhusika ambaye ni ama wahusika wale ambao wapo pale katika kazi hii au hadithi hii wanatamani nini? Tumaini anatamaa ya maisha bora. Na wakati unaangalia ufaafu wa anwani, tafadhali mtazamaji au mwanafunzi ujue kwamba ukiambiwa eleza ufaafu wa anwani, tunataka majibu. Kwa hivyo unafaa utafute hoja na ithibati. Hoja na ithibati. Kwa hivyo tukisema Tumaini anatamaa ya maisha bora, ithibati ni nini? Tumaini anatoka nchini Kenya kuelekea nchini Tanzania ili kutafuta maisha mazuri. Alafu vile vile anatamani kutimiza malengo ya maisha yake. Huyu Tumaini, hiyo ni hoja nyingine. Anatamani kutimiza malengo ya maisha yake. Kwa hiyo mtu atauliza malengo ya maisha yake ni nini? Anasema kwamba alitamani kuwa na mume mzuri, alitamani kuwa na maisha mazuri, alitamani kuwa na watoto wazuri, alitamani amiliki magari. Kwa hivyo tayari tunasema kwamba anatamaa, anatamani, ametamani kwanza kuwa na maisha mazuri. Hapa anatamani kutimiza malengo. Unajua kuwa na malengo ni tofauti na kutimiza. Unaweza kuwa na malengo ya kuwa na gorofa kubwa, magari makubwa, kisha kutimiza malengo ni kitu kingine tofauti. Sasa utayatimiza vipi? Kwa kwanza kutafuta pesa. Sasa huyu alivyokuwa anajaribu kila sehemu, akiona Romeo anaona Romeo ni mtu mzuri, anapendeza, tayari ana Q5, ana asili ya Kiarabu. Sasa kupitia hapo atapata watoto wazuri.
Itakuwa
Si anataka watoto wazuri, mume mzuri. Alikuwa ametamani hivyo vitu. Na vile vile kuna pesa, kwa sababu ni tajiri, atakuwa amepata maisha mazuri. Kwa hivyo alitamani yale masuala. Na vile vile alitamani kuwa na kasri kama la nani? Kama la Nina.
Nina.
Alipokuwa anaishi kwa Nina, jinsi Nina walikuwa na biashara nzuri nzuri, walivyokuwa na nyumba nzuri, walivyokuwa na magari mazuri, alikuwa anatamani vile vile. Kwa hivyo anatamani kuishi kama kasri fulani. Alafu vile vile mbali na hayo ni kwamba msimulizi alitamani ampate mume mwema. Kama kuwa na mume mzuri tu, alitamani ampate mume mwema. Lakini ajabu ni kwamba mwisho wa siku tamaa yake ilimpa mume ambaye sijui kama ni mwema ama hakuwa mume mwema, lakini alikuwa anatafuta mume akapewa mume. Baadhi ya kitu ambacho tunapata pale ni kwamba Romeo ana tamaa pia. Ana tamaa ya mali. Na ndio maana Romeo ni kama jini, alitaka kumchukua huyu mwanadada na kuchukua damu yake na kupeana. Kwa hivyo tunaangalia pia vile vile tamaa ya Romeo. Sasa uangalie tu tamaa ya nani? Ya Nina peke yake. Unaangalia tamaa ya sehemu zote, huku na kule kwingine. Naam.
Na kuna swali ambalo mwanafunzi anauliza hapa, anasema kwamba ikija katika swali, lakini anauliza mambo na wahusika. Najua tutafika pale kwa wahusika, pengine swali hilo basi litakuwa likiulizwa ama tukilijadili ikija katika swala la muhusika. Lakini kwa sasa mwalimu, tuendelee mbele na maswala muhimu bado kwenye hadithi hii.
Maudhui sasa, maudhui yale ambayo yanajitokeza katika hadithi.
Maudhui
Maudhui makuu ya kwanza ni umaskini. Na umaskini unajitokeza wazi. Kuna umaskini ambao upo katika mchanganyiko wa utajiri pia. Kwa hivyo tuangalie maudhui ya utajiri. Lakini mahali ambapo kuna utajiri kuna umaskini mkubwa hata na zaidi. Ndio maana kuna wale matajiri. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kwamba hali ya umaskini inamsababisha Tumaini kuhama kutoka wapi? Kenya kuelekea wapi?
Kenya kwenda Tanzania.
Tanzania.
Naam.
Unaona? Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, msimulizi inasemekana kwa wakati mmoja kwamba alitokwa na machozi kwa namna alivyokuwa anaishi maisha ya ukata na ufukara. Akawa anafikiria kwamba siku moja angalau na yeye pia vile vile fanya nini? Abadilishe maisha yake. Anatamani kubadilisha maisha yake. Anatamani kutoka katika lindi la umaskini. Kwa hivyo dhana ya umaskini inajitokeza wazi. Alivyokuwa anaishi na Jennifer, umaskini umemvaa kwa sababu hana pesa hata shilingi moja. Kwa hivyo alikuwa anarudi anasema kwamba amekula sehemu alivyotoka, lakini alikuwa hajakula wakati huo wote. Kwa sababu gani? Hana pesa. Kwa hivyo kuna umaskini. Wakati alikuwa katika kituo cha basi cha Tahmid, alipewa shilingi 5,000 ya Tanzania na jamaa fulani ambaye alikuwa amemlia kwamba ana matatizo. Hali hii ambayo tunarejelea pale ni nini? Umaskini. Hali kadhalika Tumaini anakuwa mhitaji wa kila kitu. Unajua umaskini si pesa tu. Umaskini ni uhitaji. Uhitaji wa chochote ni umaskini. Huyu mtu ni maskini wa kila kitu. Anahitaji mume mzuri. Kumbuka ana mtoto tayari alimwacha huku Kenya. Kwa hivyo si mtu mdogo.
Naam.
Tayari amezaa. Kwa hivyo anamhitaji mume mzuri huyu. Anahitaji maisha mazuri. Kwa hivyo alikuwa mhitaji, anahitaji kila kitu. Huo ni umaskini. Anahitaji jumba, tayari hata hana sehemu ya kuishi. Anahitaji nini? Anahitaji pesa, hana pesa. Anahitaji maisha mazuri, hana hayo maisha mazuri. Sasa hivi tunavyozungumza anatembea ovyo ovyo na kurandaranda. Leo hii atoke katika rafiki yake aende kwa rafiki yake, atoke hiyo sehemu aende kwa rafiki mwingine, kwa sababu kisha mwana mwisho wa siku anatafuta bora ajistiri. Yaani mtu ambaye anaisha alikuwa anasema ni msakatonge, anaishi maisha ya kisakatonge. Na mtazamaji, maisha ya kisakatonge ni maisha ambapo ile tunasema kwa Kiingereza hand to mouth. Na Wakenya wengi sasa hivi tunavyozungumza wanafanya kazi ya hand to mouth.
Wanaishi hayo maisha sasa.
Akitoka asubuhi aende atafute kibarua, anavyofika jioni ile pesa ambayo amelipwa tayari na kuasha imepata kazi ni kununua unga, na pengine hata unga yenyewe ajue atakula na nini chakula hicho. Kwa hivyo siku hizi tunavyozungumza Wakenya wanaishi katika hali ya umaskini na ufukara. Na huyu mhusika wetu Tumaini alikuwa mmoja kati ya wale wahusika. Kwa hivyo hali yake ya kukua msakatonge, kwamba akiamuka hajui kesho yake ni lini. Yeye anafikiria kuhusu leo peke yake. Kuna wale watu ambao bora ana uhai Na ameamka hawezi fikiria kesho. Anafikiria kuhusu siku ya leo. Siku ya leo ikikamilika, kesho akiamka atafikiria ya kesho, kesho yake. Na haya ndiyo yalikuwa maisha ya nani? Ya huyu mhusika anaitwa nani? Tumaini.
Tumaini. Naam.
Kisha kuna maudhui mengine ya tamaa. Unaona jinsi ambavyo Tumaini ana tamaa. Ana tamaa ya kila kitu.
Natamani mume.
Kwanza ana tamaa ya kuwa na mume. Kwanza ana tamaa ya maisha bora.
Naam.
Tunaanzia pale. Ambayo ni nzuri. Usipokuwa na tamaa ya maisha bora basi una matatizo. Kwa hivyo kwanza kabisa huyu mhusika ana tamaa ya maisha bora ambayo ni sawa.
Maisha bora.
Baada ya pale sasa tamaa hii ya maisha bora inampelekea tamaa nyingine. Sababu ana tamaa ya kutimiza malengo vile vile ya maisha yake. Na malengo haya ya maisha yake ni kuwa na maisha mazuri, ndoto zake za kuwa na mume mzuri, familia nzuri ambayo inajiweza. Na vile vile ana tamaa ya kuwa na kasri. Kwa hivyo siri ambayo napatia mwanafunzi, usichanganye hivi vitu vyote. Kila kitu ambacho alikuwa na tamaa iandike kama hoja. Jaribu kuepuka maudhui ya kijumla. Huwa naambia wanafunzi katika kujibu maswali,
Kwa hivyo akisema kwa mfano alitamani kuwa na mme, ni hoja kivyake.
ni hoja, si ni tamaa. Kuwa na kasri.
Alitamani kuwa na kasri, alitamani kuwa na boma ama familia nzuri.
Naam.
Bado yote hayo ni kila hoja kivyake.
Ana tamaa kupata kazi nzuri, ana tamaa kupata kasri, ana tamaa ya kupata mume mzuri, ana tamaa ya kutimiza malengo maishani.
Naam.
Kwa hivyo kila kitu ambacho Nina Tumaini kunradhi alikuwa anataka kufanya, bado pale ni nini? Tamaa. Na tamaa si lazima iwe tamaa mbaya. Tamaa za kwa wakati mwingine mzuri, vile vile tamaa wakati mwingine ni mbaya. Vile vile ukiangalia alikuwa na tamaa vile vile ya kuolewa na nani? Na Romeo. Unajua ni hoja nyingine tena tofauti. Kando na mambo yake ya kutafuta, unajua kule nyuma na tamaa ya kupata nini?
Naam.
Mume. Lakini leo hii katika Coco Beach amekutana na Romeo.
Sasa
Alipokuwa naye sasa yeye sasa ana tamaa ya kuwa mkewe. Kama Romeo awe mume wake. Bado ni tamaa, bado ni jibu, ni hoja kivyake. Naam. Kisha kuna maudhui vile vile ya kazi. Na maudhui ya kazi sasa hapa tunaangalia ukosefu wa kazi kwa sana na wale wachache ambao wana kazi au wana nini? Wana riziki. Kwa mfano, katika hadithi hii Tumaini hana kazi. Na ndio maana anatumaini ama ana matumaini kwamba wakati fulani atapata maisha mazuri, apate kazi, aweze kujimudu. Ametoka nchini Kenya akaelekea nchini Tanzania kwa sababu ya kutafuta kazi au ajira. Kwa hivyo kuna swala lilo pia vile vile. Vile vile unaweza kuzungumzia kwamba vijana wengi vile vile hawana kazi nchini Kenya. Ndio imemtoa. Mbona atoke Kenya? Hamna kazi. Sasa tunajua tunafanya kazi ya uhakiki wa kazi za fasihi. Kwa sababu mbona mwandishi aandike kwamba huyu mhusika ametoka Kenya akaenda nchini Tanzania, mbona asitafutie kazi hapa Kenya? Tayari kuna dhana ya vijana wengi kukosa nini? Kazi. Na kazi hiyo wasipoipata ndio inaelekea hao kutoka na kuenda katika nchi za nje ili angalau watafute namna ya kujistiri na kutafuta namna ya kupata riziki ya kila siku. Kwa hivyo kuna maudhui ya kazi ambayo kwa kiwango kikubwa haipo. Matumaini maishani. Matumaini maishani. Mbona nazungumzia matumaini maishani? Mhusika Tumaini, hata ukiangalia jina lake ni la majazi, alikuwa na matumaini. Ana matumaini kwamba atapata maisha mazuri pale mbeleni. Ana matumaini ya kwamba mwisho wa siku atapata maisha ambayo alistahili kuishi kama wengine, kama vile Nina. Nina, kumbuka, anaishi maisha yake mazuri. Jennifer, japo Jennifer hakuwa anaishi vizuri sana, lakini angalau Jennifer alikuwa na kwake na alikuwa ni rafiki yake kule nchini Tanzania. Sasa kuna maudhui hiyo ambayo anazungumzia, maudhui haya ambayo anazungumzia ya maisha na matumaini maishani. Useme kwamba ana matumaini ya kupata mke mzuri, mume mzuri. Tumaini ana matumaini vile vile ya kupata nini? Watoto wazuri. Tumaini ana matumaini ya kupata kasri na jengo, na nyumba ambayo angeishi. Tumaini vile vile ana matumaini ya kupata pesa kama alivyokuwa anaishi au anaishi marafiki zake nani? Tumaini ambaye ni Nina pamoja na nani? Na Jennifer. Na kumbuka wakati mmoja nimesema pale nyuma alitamani pia nani? Mmewe nani? Nina.
Nina, naam.
Kando na kutamani kasri lao na walivyokuwa naishi, alitamani jinsi alivyokuwa na mume mzuri, na anasadiki kwamba ndio alimtamani mmewe nani? Nina.
Nina.
Sasa mimi sijui mbona natamani mume wa mtu, rafiki yako sasa tena unatamani mume wake. Wajua hawa wanadada pia wana maneno wana maneno sana. Na labda kabla ya kuangalia sifa za wahusika ama wahusika, kuna mbinu moja huwa tuangalie mbinu za uandishi, lakini nataka wajua tunachambua kitabu, kwa hivyo nataka mwanafunzi awe makini na mbinu ya majazi. Mbinu ya majazi imejitokeza hapa. Kwa mfano, Tumaini. Tumaini, unajua maudhui yote ya matumaini yapo katika mhusika Tumaini. Kwa hivyo Tumaini, namna alivyotumia majazi, Tumaini peke yake unaweza pata hoja angalau kama 5. Kwa sababu kuna zile hoja za Nina kupatia nani mhusika Tumaini matumaini. Lakini kabla ya pale, huyu mhusika Tumaini ana matumaini mengi. Jina lake ni Tumaini kutokana na nini? Matumaini aliyokuwa nayo maishani. Alafu kuna yule mhusika ambaye ni Nina. Nina ni kama mama. Katika muktadha wa kawaida tusemezane ukweli, mtu kama Nina ni mama ya mtu. Mbona mhusika yule akaitwa Nina? Amemsaidia sana huyu mhusika wetu. Kuna sehemu fulani alimtumia pesa, kuna wakati fulani ameishi naye. Kwa hivyo inamaanisha kwamba amechukua majukumu ya mama. Kwa hivyo ndio maana ameitwa nani? Nina. Kwa hivyo kuna Nina na kuna vile vile Matumaini. Na matumaini inatokana na nani? Na Tumaini. Huyu mhusika wetu ambaye ni Tumaini. Nadhani akiangazia hayo majina ya majazi atakuwa yupo sawa.
Kwa hivyo swali ambalo litaulizwa pengine ikija katika masuala ya mbinu za uandishi, huenda likaulizwa hilo tu ama ataulizwa mwanafunzi mbinu zaidi.
Unaona, wanaweza muuliza mbinu zaidi huwa zinaulizwa, lakini nimetaka nizungumzie majazi kwa sababu mara nyingi majazi ikija itakuja kwa alama kama 5 kwa mfano. Lakini siku hizi wanapeana dondoo tu. Watadondoa dondoo fulani alafu wakuulize swali. Baada ya kupewa dondoo utaulizwa swali la pili, inaweza kuwa eleza vipengele vya kimtindo na vijitokeza katika dondoo, au mbinu za uandishi au mbinu za lugha alivyotumia mwandishi katika dondoo. Kwa hivyo kuna mbinu za uandishi huulizwa wakati wowote. Lakini sasa kuna tathmini matumizi ya majazi katika hadithi Nilitamani, alama kama 6 kwa mfano. Kwa hivyo anafaa rejelee Tumaini, ana alama kama 5, kisha angalie Nina ambaye ana alama kama 1. Kwamba Nina amechukua nafasi ya mama, alikuwa anamtembeza. Unakumbuka nikikwambia amemtembeza Tanzania nzima wakati fulani, anampeleka, anamlisha na kadhalika. Majukumu yale alikuwa anamfanyia kama mzazi, japo si mzazi, ni rafiki yake tu. Ndio maana anaitwa Nina, kwamba amechukua majukumu kama ya mzazi. Naam.
Tuangazie wahusika na sifa zao kwenye hadithi, tukitamatisha mwalimu.
Wahusika wapo wahusika watatu wakuu. Kuna wanne kunradhi. Kuna Romeo, kuna Nina, kuna Tumaini na kuna Jennifer. Hao ndio wahusika wale wakuu katika kazi hii. Mhusika mkuu kabisa akiwa ni Tumaini. Sifa za Tumaini kwanza, moja ni mwenye tumaini. Kama tu jina lake ni mwenye tumaini. Anatumai kwamba kuna wakati fulani ataishi maisha mazuri, atapata jumba nzuri, atapata mume mzuri, atapata watoto wazuri. Tatu, ni mwenye bidii, kwamba ametoka nchini Kenya akaenda nchini Tanzania ili kutafuta nini? Kazi au riziki. Japo hakufaulu au hatimaye hakupata kazi ile, lakini tunasema kwamba ni mwenye bidii. Sifa yake ya nne, ama sifa yake ya, nimesema sifa ngapi? Mbili, matatu, mbili. Sifa ya tatu ni kwamba ni mvumilivu. Alivumilia hayo matatizo. Kuna wakati yupo anaishi kwenye jumba la Jennifer, alikuwa anatoka akirudi hajala, lakini anamdanganya kwamba yupo sawa. Anahisi njaa lakini hawezi mwambia kwamba yupo njaa. Kwa hivyo anavumilia. Kwa hivyo ni mvumilivu. Matatizo yote ambayo alikuwa anamkumba alikuwa anavumilia. Tatu, nne naweza sema kwamba vile vile ni mwenye tamaa. Ni mwenye tamaa, anatamani. Kwa hivyo nilitamani, ni mwenye tamaa. Ndio maana hata anwani ni nilitamani ya hadithi. Kwa hivyo ni mwenye tamaa, anatamani maisha mazuri, anatamani mume.
wa Nina, na vile vile anakutana na Romeo, anatamani Romeo awe mume wake, amiliki magari, anamiliki Romeo na vile vile apate watoto wazuri. Kisha kuna mhusika ambaye ni Nina. Nina ni mhusika ambaye ana mlaka mwema na watu, anaamua kuishi na nani? Na Tumaini. Nina vile vile ni mhusika ambaye ni mwenye bidii. Kwa sababu gani? Anaishi maisha mazuri yeye pamoja na mmewe. Wanamiliki majumba makubwa, wanamiliki magari, wanamiliki maekari ya shamba na kasri ambalo walikuwa wanaishi pale. Huyu Nina bado unasema kwamba ni mtu ambaye ni mkarimu. Ni mkarimu kwa sababu gani? Aliamua kumsaidia Jennifer wakati Jennifer alikuwa na matatizo, na wakati fulani Jennifer alivyokuwa anampigia simu, si Jennifer kunradhi, Tumaini. Wakati Tumaini alikuwa anampigia simu akiwa kwa Jennifer, hakuwa amemwomba pesa, lakini baada ya pale alimtumia pesa. Na hizo pesa ndio alitoka akienda wapi? Coco Beach. Na kufika Coco Beach sasa ndio akakutana na nani? Na Romeo. Romeo ambaye alimletea matatizo haya yote ambaye anapitia. Kuna huyu mhusika Romeo. Mhusika Romeo pia ni katili na anajaribu kumshawishi Nina Tumaini ndiposa atafute namna ya kumtoa kama kafara. Kwa sababu kuna wakati alikuwa naye kwenye gari alikuwa anatafuta damu yake, kwa hivyo alikuwa ni jini. Na nadhani hao wahusika ndio wahusika ambao tunaweza tukaangazia kwa sasa. Ulikuwa umezungumzia kwamba kuna swali pengine,
Alikuwa ameuliza tu kwamba ni vipi ambavyo swali la wahusika litaulizwa kwenye mtihani wa kitaifa.
swali la wahusika ni swali nzuri. Unaweza ukaulizwa, eleza tathmini mchango wa Tumaini katika kukuza maudhui katika hadithi Nilitamani. Maswali hayo ni mengi. Mhusika mkuu anaweza ulizwa moja kwa moja kwamba utathmini. Sasa hautaangalia wahusika wengine. Wakikwambia tathmini mchango wa mhusika Tumaini katika kukuza maudhui katika hadithi Nilitamani, unaangalia zile maudhui, yale maudhui ambayo yanafungamana moja kwa moja na nani? Na huyu mhusika ambaye anarejelewa ambaye ni nani? Tumaini. Kwa hivyo unaangalia tu Tumaini anavyoishi. Tumaini mwenyewe anajenga maudhui ya Tumaini, matumaini, anajenga maudhui ya maskini, anajenga maudhui ya kazi au ukosefu wa kazi na kadhalika. Au hata katika sifa za wahusika, wakati umepewa dondoo, ukiuliza mtu wa dondoo, utasema haya ni maneno ya mtu fulani, huyo ni mhusika. Anamwambia mtu fulani, huyo ni mhusika. Alafu uulize sifa za mhusika fulani, au sifa za anayesema, au sifa za anayeambiwa. Kisha unaanza kusema ni mwenye bidii kwa mfano, ni mwenye mlahaka mwema na watu kwa mfano na kadhalika. Naam.
Tuna dakika 2 za kutamatisha, lolote la kumalizia nalo mwalimu kabla
Naam. Naam, kumalizia ni kwamba kazi ya fasihi haswa hadithi fupi, Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine tumekuwa tukishughulikia. Tumebakisha hadithi moja kwa hadithi ya 12. Niliambia wanafunzi soma kila hadithi kama riwaya. Wakati unaposoma kazi ya riwaya fulani, soma kila hadithi kama unavyosoma nini?
riwaya.
Riwaya.
Naam.
Na ukifanya hivyo nadhani utakuwa unasonga mbele kiurahisi. Tatu ni kwamba muhula huu unaenda mbio sana, karibu muhula unakamilika. Tukirudi tutakuwa muhula wangapi? Wa tatu. Na muhula wa tatu tukimaliza tutakuwa tumefunga mwaka, tunaenda mwaka mwingine. Kwa hivyo muda haupo. Haswa kidato cha tatu na kidato cha nne hawana muda, na kidato cha nne ni zaidi kwamba hawana muda na wanafaa ujue hilo na waanze kujipanga mapema katika mtihani wa kitaifa. Iwapo sasa hivi ndio unajaribu kutafuta kitu kigeni ambacho ukijui, basi unapotea. Unafaa kuwa na durusu. Kwa hivyo kwa yale ambayo unajua unafaa kuwa unapitia zaidi na zaidi, ndiposa ufanye nini? Uwe na uelewa, uwe na kuelewa zaidi kwa vitu ambavyo unafaa kuwa unavielewa, hasa katika kata zote tatu: insha, sarufi na matumizi ya lugha, na mwisho kabisa karatasi ya tatu ambayo ni fasihi. Nadhani kutoka kwangu sina la ziada. Nitafute nitakuwa nimeshikika. Nina weekend kesho sipo, nitakuwa nimeenda Huma Kisumu kuzungumzia wanafunzi wa Huma Girls Kisumu masuala ya Kiswahili. Kwa hivyo nadhani hiyo weekend sitakuwa, weekend kesho sitakuwepo. Weekend hii natoka kesho, ninaelekea Kolanya na Mlwanya Girls kufanya mambo yetu.
Na weekend Lwanya Girls.
Sasa wale ambao wanataka kunitafuta, nitafute katika mitandao ya kijamii. Majina yangu ni Brian Witkins katika Facebook, YouTube, Twitter, Instagram na kadhalika. Alafu vile vile unaweza nipata katika nambari 0712 366 39 kunradhi 32, 0712 366 932. Na nilisema ukipiga simu uwe na kitu cha maana ama cha kimsingi cha kuniambia, usiwe una ya kwako tu.
Kwa nini unapiga bila kitu cha maana?
Naona vitu vya
Kitu cha maana hicho, okay, kitu ambacho si cha maana ni kama kitu.
kusumbua tu. Nadhani Hira anaweza kuwa anashabikia sana kama ni yeye angesema ndio, sasa acha tuzungumzie. Lakini nasema tu kwamba ustaarabu ni kitu cha maana, kwamba ukipiga simu unajua unaambia mtu wanasema Kiingereza straightforward, watakaje, usaidiwe vipi. Lakini sasa ukianza hadithi ambazo hazieleweki unakera, unajua. Unakera na si vizuri. Nadhani sina la ziada. Shukran kwa kutazama kipindi.
Asante sana Mwalimu Wilkins, amekuwa nasi hapa awamu zote mbili. Asante sana. Mwelekezi wangu Hiran Mugaisi amehakikisha kwamba picha na sauti zinakufikia kwa njia safi zaidi. Kwa niaba ya mwenzangu vile John Kabaka ambaye kidogo leo kashikika, nikitumai wikendi kesho atakuwepo papa hapa. Manake hata mimi wikendi kesho sitakuwepo, manake nitakuwa napiga kambi kule Kakamega, mashindano ya kitaifa, na Jumamosi ijayo basi nikitumai fainali zitakuwa zinapigwa pigwa, kwa hivyo nitakuwa pale.
Naam.
Mwenzangu John Kabaka atakuwa hapa kuhakikisha kwamba anajukumika upate kila swala ambalo litakuwa likijiri katika harakati za kukiimarisha Kiswahili. Kwa hivyo kwa niaba ya mwelekezi wangu Hiran Mugaisi, Mwalimu Wilkins, naitwa Billy Gabriel Palinyang. Kwaheri kwa sasa.